Naam, hujambo, karibu katika Dream Media Habari, lakini kwanza ni machache kati ya mengi tuliyokuandalia kwa siku hii ya leo. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara John Heche amesema kesi ya Lissu imeongeza morali ya kupambania kudai mabadiliko nchini. Wakati leo ulimwengu ukiadhimisha siku ya demokrasia, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema demokrasia iko hatarini kutokana na kuongezeka kwa upotoshaji wa taarifa, mgawanyiko wa kijamii na kupungua kwa nafasi ya ushiriki wa kiraia. Na katika michezo, kuelekea mchezo wa ngao ya jamii utakaowakutanisha Yanga dhidi ya Simba siku ya kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, makocha wa timu hizo mbili wametoa mitazamo yao. Taarifa hii ya habari inapatikana kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook, Instagram na X. Facebook ni Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ, lakini pia kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ. Na sasa ni muda wa kuziangazia kwa kina taarifa tulizokuandalia kwa siku hii ya leo. Uko nami Esau Godwin. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara John Heche amesema viongozi na makada wa chama hicho hawatokata tamaa na kwamba uwepo wa kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wao wa taifa Tundu Lissu umeongeza morali ya kupambana kudai mabadiliko nchini. Akizungumza na wanahabari kwenye viunga vya Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam, Heche amesema mtu yeyote mwenye moyo mwepesi pengine anaweza kukata tamaa kwa kile kinachoendelea, lakini kwao imekuwa tofauti. Kwa undani zaidi wa taarifa hii tuungane na mwanahabari Recho Mgala.
Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara John Heche amesema kuwa kuahirishwa kwa kesi hiyo mara kwa mara hakuwakatishi tamaa bali kunawapa hamasa ya
Sasa kuna mambo kadhaa tunataka kusema kutokana na ruling iliyofanyika saizi. Siku ya leo kwa hiki kilichofanyika hapa, ukiwa na moyo mwepesi utasema kuna sababu kabisa za kukata tamaa kuendelea na mambo haya. Lakini ukiwa mtu imara unajua kwamba haya yaliyofanyika hapa yanakuongezea sababu zaidi ya 10,000 kupambana zaidi ili tuondoe mfumo huu. Kuna mambo yamejitokeza ambayo yameshangaza sana. Kwenye kesi za criminal, kunapokuwa na dauti ndogo, kunapokuwa na makosa kidogo, huwezi kuipa faida jamhuri, unampa faida yule ambaye alikuwa amefanyiwa hayo makosa. Huyu ni Tundu Lissu ambaye sauti yake inasikika dunia nzima. Watu wetu kule vijijini kwa mazingira kama haya wanaonewa kiasi gani? Tulikuwa ndani huko. Majaji wanasema Lissu aliibua hoja ya kwamba kulikuwa na maahirisho. Kati ya maahirisho 13 hakimu hakuandika mara 10 kwa nini ameahirisha kesi. Mara 10. Unapozungumzia mara 10, siku 14 kila ahirisho moja, unazungumzia siku 140 ambazo hakimu ameahirisha kesi bila kusema kwa nini ameahirisha kesi. Jaji anasema au majaji wanasema hawajui imemwathiri vipi Lissu. Yaani kukaa ndani siku 140 gerezani bila hakimu kueleza amekurudisha gerezani.
Naye kada wa ACT Wazalendo Luhaga Mpina amedai kuwa miongoni mwa sababu zilizosababisha misukosuko ya sheria kwa mwenyekiti wa Chadema Taifa Tundu Lissu ni kwa kuwa anapigania haki, demokrasia na ulinzi wa rasilimali za taifa. Rachel Mgala, Dream Media Habari.
Na jeshi la polisi Tanzania limetoa taarifa kuwa limefungua jalada la uchunguzi wa tuhuma mbalimbali zilizotolewa na Humphrey Helson Polepole kupitia mitandao ya kijamii tangu Julai mwaka huu, na limemtaka afike ofisi za makao makuu Dodoma kutoa ushahidi.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi makao makuu DCP David Misime, uchunguzi huo ulianza mara baada ya kufunguliwa jalada la upelelezi kufuatia tuhuma hizo ambazo kwa maelezo ya Polepole zinaashiria uwepo wa makosa ya jinai. Mwanahabari Jacqueline Emmanuel ndiye mwenye undani zaidi wa taarifa hii.
Jeshi la Polisi nchini Tanzania limemtaka aliyewahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba, Humphrey Polepole, kufika katika ofisi za mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai ili aweze kutoa maelezo kuhusiana na tuhuma ambazo amekuwa akizitoa kwa umma kupitia mitandao ya kijamii.
Jeshi la Polisi Tanzania lingependa kutoa taarifa kuwa lilifungua jalada la uchunguzi na linaendelea kuchunguza tuhuma mbalimbali ambazo amekuwa akitoa Humphrey Harrison Polepole toka Julai 2025. Tuhuma ambazo ametoa na anaendelea kuzitoa kulingana na jinsi alivyozielezea zinaashiria uwepo wa makosa ya kijinai na kwa mujibu wa sheria zinahitaji ushahidi wa kuzithibitisha zitakapowasilishwa mahakamani. Tuhuma hizo amekuwa akizitoa kupitia mitandao ya kijamii. Baada ya kufungua jalada na kuanza uchunguzi, Jeshi la Polisi mbali na kukusanya ushahidi limekuwa likifanya jitihada za kumpata ili aweze kutoa maelezo au ushahidi na vielelezo vitakavyothibitisha tuhuma hizo ili kuwezesha hatua zingine za kisheria.
Aidha, jeshi la polisi limesema limefungua jalada la uchunguzi na linaendelea kuchunguza tuhuma mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa na Humphrey Polepole toka Julai 2025 kupitia mitandao ya kijamii. Pia jeshi la polisi limeeleza kuwa limekuwa likifanya jitihada za kumpata ili aweze kutoa maelezo ili kuwezesha taratibu zingine za kisheria ziweze kuchukuliwa. Jacqueline Emmanuel, Dream Media.
Mtazamaji wa Dream Media, na kukumbusha kuendelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook, Instagram na X. Facebook ni Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ. Na sasa tuangazie taarifa za mataifa mbalimbali kama zinavyoletwa kwako na Fausta Sanga. Na mtazamaji, huyo ni Fausta Sanga katika habari za mataifa mbalimbali.
Na katika habari za kimataifa, tukianzia na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Shirika la Afya Duniani WHO limeanza utoaji wa chanjo kwa watu walio kwenye hatari ya kupata maambukizi ya magonjwa ya Ebola, huku zoezi hilo likianza kusini mwa jimbo la Kasai nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mlipuko wa ugonjwa huo hatari uliripotiwa mapema mwezi huu kwenye kitongoji cha Bulep na kusababisha vifo vya watu 16 na wengine 68 wakishukiwa kuwa wamekwisha ambukizwa. WHO imesema dozi za awali zipatazo 400 na chanjo aina ya Ervebo zimetolewa na shehena nyingine za chanjo zitapelekwa siku chache zinazokuja. Miongoni mwa waliopatiwa chanjo hizo ni maafisa wa afya walio mstari wa mbele ya watu wanaoaminika huenda wakapata maambukizi kutokana na ukaribu wao na waliokwisha ambukizwa. Na hatimaye ni New York. Leo ni siku ya demokrasia duniani. Kupitia siku hii, katibu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema demokrasia iko hatarini kutokana na kuongezeka kwa upotoshaji wa taarifa, mgawanyiko wa kijamii na kupungua kwa nafasi ya ushirika wa kiraia. Guterres amesema kuwa demokrasia inaendeshwa na mataka ya watu kwa sauti zao, maamuzi yao na ushiriki wao, akisema inastawi pale ambapo haki za binadamu na uhuru wa msingi wa kila mtu unaheshimiwa, hasa kwa wale walio katika mazingira magumu zaidi. Aidha, maadhimisho ya mwaka huu pia yanaadhimisha miaka 20 ya mfuko wa demokrasia wa Umoja wa Mataifa UNDPEF, ambapo huunga mkono juhudi za mashinani duniani kote zenye lengo la kuimarisha taasisi za kidemokrasia na kukuza ushiriki wa raia. Hata hivyo, siku ya kimataifa ya demokrasia ambayo huadhimishwa kila mwaka Septemba 15 ilianzishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwaka 2007 ili kukuza na kulinda misingi ya demokrasia kote duniani. Fausta Sanga, Dream Media, habari.
Katika michezo, kuelekea mchezo wa ngao ya jamii utakaowakutanisha Yanga Sports Club dhidi ya Simba Sports Club siku ya kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, makocha wa timu hizo mbili wametoa mitazamo yao. Huyu hapa Fabian Festo akikuletea mkusanyiko wa habari za michezo.
Katika michezo, kesho tarehe 16 Septemba kutakuwa na mchezo wa ngao ya jamii utakaokutanisha Yanga dhidi ya watani wao Simba Sport Club kwa dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kuelekea kwenye mchezo huo, makocha wa timu hizo wametoa mitazamo yao ambapo kila mmoja akionyesha kujiandaa vizuri katika mechi hiyo. Kwa upande wa kocha Simba Fadlu Davids, yeye amesema amejipanga vizuri kuelekea kwenye mchezo huo, kwani mchezo huo ni muhimu kwao pamoja na mashabiki wao kwa ujumla. Pia kocha Fadlu ameongeza kuwa mechi ya kesho ni kipimo sahihi baada ya kuwa kwenye maandalizi ya msimu huu nchini Misri. Pia Fadlu anaamini presha kubwa ipo kwa upande wa wapinzani wao ambao wana benchi jipya la ufundi. Kwa upande wa nahodha wa Simba, Shomari Salum Kapombe amesema wao kama wachezaji wanafahamu ugumu wa mchezo huo, lakini wanaamini wataibuka na ushindi kutokana na maandalizi waliofanya. Lakini kwa upande wa kocha wa Yanga Romain Folz amesema msimu umeanza, hivyo wanayo shauku kubwa kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa kesho. Pia Folz ameongeza kuwa kwenye mchezo wa kesho wanaheshimu wapinzani wao kutoka na ubora, lakini anaamini wao wana wachezaji wazuri wanaweza kuhimili kila hali ndani ya mchezo. Akizungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake, nahodha msaidizi wa kikosi cha Yanga Dickson Job amesema wanajua mchezo wa dabi ni mgumu, lakini wao kama wachezaji wamejiandaa kupambana ili kuendelea kulinda heshima yao. Ikumbukwe kwenye mchezo wa mwisho uliowakutanisha watani hao wa jadi, Simba alifungwa kwa jumla mabao 2-0 ambao yalifungwa na Clement Mzize pamoja na Pacome Zouzoua. Kimataifa, mchezaji wa Real Madrid Jude Bellingham amejumuishwa kwa kikosi cha Real Madrid kitakachocheza mchezo katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya hapo kesho dhidi ya Olympique Marseille kwenye majira saa 4 usiku kwenye dimba la Santiago Bernabeu. Ikumbukwe nyota huyo raia wa Uingereza alikuwa nje ya uwanja baada ya kufanyiwa upasuaji wa bega, hivyo atarejea kikosini rasmi kuendelea na majukumu yake katika kikosi hicho. Na hizo ndizo habari za michezo. Mimi ni Fabian Festo, Dream Media.
Na kabla ya kuhitimisha Dream Habari, ni kukumbusha tena machache kati ya mengi tuliyokuandalia kwa siku hii ya leo. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara John Heche amesema kesi ya Lissu imeongeza morali ya kupambania kudai mabadiliko nchini. Wakati leo ulimwengu ukiadhimisha siku ya demokrasia, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema demokrasia iko hatarini kutokana na kuongezeka kwa upotoshaji wa taarifa, mgawanyiko wa kijamii na kupungua kwa nafasi ya ushiriki wa kiraia. Na katika michezo, kuelekea mchezo wa ngao ya jamii utakaowakutanisha Yanga dhidi ya Simba siku ya kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, makocha wa timu hizo mbili wametoa mitazamo yao. Na huo ndio mwisho wa Dream Media Habari. Endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook, Instagram na X. Facebook ni Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ. Lakini pia tufuatilie kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ. Kwa heri.